Ikhwati fillah, tulikuwa ni wenye kutoa wasia kwa wale ambao kwamba walipewa vitabu kabla yenu katika Mayahudi na Manasara. Wa iyakum, na nyinyi, anittaqullaha, mumche na mumogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo ikhwati fillah, wanachuoni wakawa wakazungumzia hii aya ya taqwa Allah, wakasema hadhihi alaya, hakika ya aya kama hii ni aya ambayo kwamba inajumuisha aya zote katika Qur'ani msingi wake, kwa ajili hakuna khairi ambayo kwamba ni ya haraka ama ni ya kuchelewa, khairi inayoonekana ama iliyofichika, isipokuwa ucha Mungu ni njia ya kukufikisha kwa ile khairi, na hakuna shari ambayo kwamba ni ya kudhihirika ama iliyokuwa ni yenye kutodhihirika, ama khairi ambayo kwamba ni ya haraka ama ya shari ambayo kwamba ni ya haraka ambayo ni yenye kuonekanwa, isipokuwa taqwa Allah ni kinga itakayokukinga na shari kama ile, na itakuwa ni yenye kukufikisha siku ya kiyama na kukuondolea madhara hapa duniani. Ahibati fillah, katika kikao hichi chetu ndogo ningependa tuzungumzie aya katika Qur'an, aya ambayo kwamba wallahi ni aya ambayo ni ajibu, ajaib, iko na ajaib chungu mzima, na aya yenyewe inahitaji mazingatio. Asema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Aya ni ndefu, lakini tutakapoishi katika hii aya ni hii kipengele cha mwisho, bilmu'minina raufun rahim. Allah subhanahu wa ta'ala asema, tumewashukishieni mtume ambaye kwamba ni kati yenu binadamu, ama watu wa Makka ni kati yenu katika Waarabu, bal katika kabila la Hashim ni kati yenu, min anfusikum, lakini mjue ya kwamba huyu mtume kitakachowadhuru nyinyi inamuumiza, na yeye siku zote apenda kile ambacho kwamba ni khairi yenu. Kisha mwisho akasema Allah subhanahu wa ta'ala, bilmu'minina raufun rahim, kwa waumini ni mtu ambaye kwamba ana rafa, na kwa waumini ni mtu ambaye kwamba ana rahma. Wanachuoni ikhwati fillah, wakati wanaeleza hizi neno mbili katika Qur'ani, ni maneno ambayo kwamba wengi katika imma Waarabu ama katika watu waliosoma Kiarabu watakwambia ya kwamba ni maneno mawili ambayo kwamba yanafanana, rafa wa rahma. Ni maneno mawili ambayo kwamba yote yanamaanisha rahma, lakini kiukweli ukiangalia katika Qur'an hakuna maneno ambayo kwamba yanakuwa ni yenye kufanana ama kutofanana, iwe hata kutofanana kwake ni kwa ajili ya herufi moja, isipokuwa ujue ya kwamba kila neno iko na maana yake. Hakuna maneno ambayo kwamba Allah katika Qur'ani anakuwa ni yenye kujirejelea. Ndipo ukiona Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani ghafurun rahim, wallahu raufun rahim. Na aya nyingine Allah wakati hataki kujirejelea asema nini? Inna Allaha raufun bil ibad. Lakini ujue ya kwamba kila neno ina maana yake katika Qur'an. Rafa na rahma, ikhwati fillah, rahma ni mtu kama tunavyojua kuwa na rahma, kuwa ni mtu mwepesi, na rafa ni vile vile. Lakini tofauti iliyopo kati ya haya maneno mawili ni kwamba rahim, mtu ambaye kwamba ako na rahma, ile rahma ambayo kwamba atakufanyia ni jambo ambalo kwamba ile wakati iko na dhiq, ile wakati ile rahma atakayokufanyia iko na shida. Huenda mimi nikawa niko na huruma kwako wewe. Mtoto, baba akimlea mtoto wake, katika huruma ya kumlea mtoto wake ni kwamba amsomeshe. Katika huruma ya kumlea mtoto wake ni ampe adab ambayo kwamba ni mzuri, ampe maadili ya Kiislamu. Katika huruma ya kumpa mtoto wako ili baadaye awe ni mtu ambaye kwamba ataheshimika, ni uwe unampa maisha ambayo kwamba ni ya kumjenga. Hiyo ni huruma, hadha rahma. Kwa hivyo rahma siku zote, ile wakati mtu anakupa ile rahma ni ngumu, lakini fi iqabiha ladha, katika mwisho wake iko na ladha. Lakini ukija katika rafa ni huruma ambayo kwamba uzima wake wa sasa na wa milele ni wa rahma, haina ugumu wa aina yoyote. Ndipo ukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia katika suratu An-Nur, wakati anazungumzia watu wazinifu wachapwe, asema nini? Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda Wala ya'khudhkum bihima ra'fatun fi dinillah. Mzinifu wa kiume na wa kike muwapige nini? Muwapige mijeledi 100 kwa yule ambaye kwamba hajaoa. Na ama ambaye kwamba ameoa ni mtu ambaye kwamba ni muhsin, kama ilivyokuja katika hadithi, ni mtu ambaye kwamba atapigwa mawe mpaka afe. Lakini huyu anayepigwa mboko, Mtume sallallahu subhanahu wa ta'ala akasema nini? Wala ta'khudhkum bihima ra'fatun fi dinillah. Lakini wakati mnawachapa hawa wazinifu, isije ikawachukua ile rafa, huruma ambayo kwamba mnawaonea huruma sana, hali ya kwamba ukitaka kuwachapa wasema ya kwamba imesemekana mboko 100, basi nitafanya kama vile Nabiillahi Daud alayhi salam alivyofanya kwa mkeo. Kwa hivyo mboko 100 nitafanya nini? Nitachukua viboko 100 niunganishe, nifanye nini? Nimchape. Hiyo ni rahma ambayo kwamba haitakikani katika Qur'an. Lakini wanachuoni wasema ya kwamba hapa Allah anaposema mchapeni mzinifu, kuna rahma katika hilo. Ujue mzinifu anapopigwa mboko 100 kuna rahma ndani yake. Vipi? Kwa ajili sasa hivi achapwa, ili baada ya kuchapwa ashafanya nini? Ashatahassan katika ile madhambi, ashatoka katika ile madhambi, ashasamehewa, ili mradi siku ya kiyama asipate nini? Uquba. Lakini ujue ya kwamba kichapo cha duniani anayochapwa huyu mzinifu ni bora kwake kuliko adhabu ya kungojea siku ya kiyama. Ndipo rahma inakuja katika sheria. Ndipo ikhwati fillah utapata ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sheria ambayo kwamba ni ya kikamilifu kwa ajili ya rahma ambayo kwamba ako nayo kutoka kwake. Ndipo utaona katika sheria ya funga, ikhwati fillah, kuna mambo mengi ambayo kwamba ni misukosuko, kuna mambo mengi ambayo kwamba utaona ni ngumu kwako, lakini ujue ya kwamba shahru Ramadhan raghma annaha shahru alqiyam wa shahru siyam fihi rahmatun min Allah, fiha rahmatun min Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani yake kuna rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba ndani yake Mtume wakati sallallahu alaihi wasallam anaongea na masahaba wake aliwaambia nini katika hadithi kama fi Musnad al-Imam Ahmad min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema yubashiru sallallahu alaihi wasallam ashaba Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwabashiria masahaba wake akawaambia nini? Atakum shahru Ramadhan shahrun mubarak, na wapa bishara masahaba wangu, imewakujieni mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba una baraka ndani yake, mwezi ambao kwamba pepo imefunguliwa, mwezi ambao kwamba moto umefungwa, watughallu fihi shayatin, na mashetani wamekuwa wamefungwa. Imekuwaje ni bishara kwa waumini hali ya kwamba kuna shida ya kutokula, kuna mtu kusikia mpaka kisunzi katika mchana wa Ramadhan kwa kuwa amefanya kazi, amekuwa ni mwenye kuchoka, hali ya kwamba haruhusiwi kunywa maji. Lakini ujue ya kwamba ndani yake kuna rahma. Rahma ambayo kwamba iko ndani yake ni ipi? Tutakuja katika hiyo rahma ambayo kwamba ipo katika funga. Turegee nyuma ili nikuonyeshe ikhwati fillah kwamba kila kitu Allah anafanya kuna rahma ndani yake. Ndipo utaona Allah subhanahu wa ta'ala tuambia katika Qur'an, walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya walam najid lahu azma. Nabillahi Adam alayhi salam tulimpa nini ahadi? Afanye nini? Asikule katika zile miti ambayo kwamba matunda katika peponi, wala taqraba hadhihi shajara. Lakini Nabillahi Adam akafanya nini? Akalifanya. Nataka niwaonyeshe ikhwati fillah kwamba katika ahadi Allah subhanahu wa ta'ala anachukua kwa watu wake kuna hikma na kuna rahma ndani yake. Hebu angalia Nabillahi Musa alayhi salam, wakati mama yake mzazi anaambiwa nini? Alqihi fil yam wala takhafi wala tahzani. Katika aya nyingine, falyulqihi al-yammu bisahil ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lah, mweke katika mto, hiyo mto imweke katika bahari, achukuliwe na adui wangu. Nani? Firaun. Vipi adui atachukuliwa alafu katika hiyo kuchukuliwa Musa alayhi salam na adui iwe ndani yake kuna rahma? Rahma ambayo kwamba iko ndani yake ni kwamba Musa alayhi salam kwanza hakuuawa. Pili, Allah subhanahu wa ta'ala alimchukulia ahadi, wala takhafi wala tahzani, ish inna radduhu ilayki wajailuhu min almursalin. Usiwe na hofu, usiwe na huzuni, mweke katika hiyo sanduku, mweke katika mto, mwache achukuliwe na Firaun, lakini ujue ya kwamba tutamrejesha mtoto wako. Ahadi ya kwanza.
Na tutamregesha hali ya kwamba nani ni mtume. Faradadnahu ila ummihi kay taqarra ainuha wala tahzan. Ndipo mwisho Allah tuambia tukamregesha mwishowe baada ya kwamba haramna alayhi almaradhi'a min qabl, tumemharamishia, ay mana'na, tumemkataza kunywa maziwa kutoka titi lolote isipokuwa titi la mamake, ya kwamba hali ya kwamba ako na njaa, anasikia njaa Nabii Musa, lakini hawezi kunywa maziwa yoyote isipokuwa titi la nani? Mama yake mzazi. Haramna alayhi almaradhi'a min qabl faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Akawa amerejeshwa kwa mama yake Musa alayhi salam. Faradadnahu ila ummi, amerejeshwa kwa mama yake, kay taqarra ainuha wala tahzan. Kumbuka Allah alimwambia hutokuwa ni mwenye kupata huzuni. Hapa Allah anamwambia ili macho yake ipate pombao la mtoto wake. Wala tahzan walitalama anna wa'da Allahi haq, na awe ni mwenye kujua ya kwamba ahadi ya Allah ni ya ukweli. Kwa hivyo Musa alayhi salam mama yake anaregeshewa, ahadi inatimizwa, na pamoja na hayo yote mama yake Musa alayhi salam alipwa katika kumshika mtoto wake mwenyewe, katika kumnyonyesha mtoto wake analipwa pesa. Ndipo ikhwati fillah, turegee tuangalie matunda ya hizi ahadi zote ni nini. Rejea katika aya ambayo kwamba ni katika watoto wa Nabiillahi Adam alayhi salam, Qabil na Habil. Imekuwa wote wawili Allah subhanahu wa ta'ala wameleta qurban, fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Kila mmoja ameleta kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini amekubaliwa mmoja Habil, mwingine hajakubaliwa lake Qabil. Akafanya nini? Akasema wallahi aqtulannak, wallahi nitakuua. Akasema nini? Inma yataqabbalu Allahu min almuttaqin, Allah hakubali chochote isipokuwa kwa nani? Wacha Mungu. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani, iwapo utakuwa ni mwenye kunyoosha mkono wako uniue mimi ndugu yako, basi ujue ya kwamba mimi sinyooshi mkono wangu kukuua. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak. Kwa nini? Wanachuoni wa tafsiri wasema Habil alikuwa ni mtu ana nguvu kuliko ndugu yake Qabil, lakini pamoja na hayo akasema nini? Ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak, mimi sitokuwa ni mwenye kunyoosha mkono wangu kukuua wewe. Kwa nini? Kinachomfanya asiwe ni mwenye kumuua ndugu yake nini? Ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo utakuja kupata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sisi kufunga. Ndipo Allah akatuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sisi kufunga ni kitu kimoja peke yake, ili sisi waja wake tupate ucha Mungu. Ikhwati fillah, tutamaliza haya darsa yetu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ibada ambayo kwamba ni kubwa katika mwezi wa Ramadhan, lakini wengi wetu katika Waislamu tumeisahau ibada kama hii. Utapata wengi wetu tutaswali, iwe ni qiyam, iwe ni salawatul faraidh tutaswali, iwe ni siyam ya funga ya Ramadhan tutafunga ambayo ni lazima, iwe ni kulisha maskini tutalisha, iwe ni kuleta adhkar tutaleta, iwe ni kusoma Qur'ani tutasoma. Lakini kuna ibada ambayo kwamba ni ya kitakatifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada pekee ambayo kilimfanya aliye salawatullahi wasalamuhu alayhi, taghafalna anha bal ghafala anha alkathiru minan nas. Waislamu wengi tumekuwa ni wenye kughafilika nayo. Sikiza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam min hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Ibn Umar radhiyallahu anhu, siku moja nilimwendea Aisha radhiyallahu anha, faqultu laha ya Aisha, nikamwambia Aisha, ewe Aisha, akhbirini bi'ajabi ma ra'aiti fi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ewe Aisha, nieleze jambo ambalo kwamba ni la ajabu sana ulomwona nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aisha radhiyallahu anha akaanza kulia, fabakat Aisha wa atalat fi albuka, akawa ni mwenye kulia akazidi kulia. Thumma qalat, kisha akasema, Kullu amruhu ajab, kila amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ajabu. Kisha akasema atani fi lailati fadakhala fi luhafi hatta alsaqa jildahu bijildi. Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wangu, usiku mmoja ambao ulikuwa ni zamu yangu, aliingia katika chumba changu, aliingia nyumbani kwangu. Kwa ajili Mtume alikuwa na wake wengi, ilikuwa ni zamu ya Hafsa, zamu ya Ummu Salama, hiyo usiku ilikuwa ni zamu ya Aisha radhiallahu anha. Akaingia asema katika chumbani kwangu, hatta alsaqa jildahu bijildi, mpaka akawa ni mwenye kushikanisha ngozi yangu na ngozi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema salawatu rabbi wa salamu alayhi, akamwambia Aisha, thumma qala li Aisha ya Aisha, akamwambia Aisha, ewe Aisha, hal laki an ta'dhini li al-layla fi ibadati rabbi, ewe Aisha, je, utaniruhusu usiku kama leo niwe ni mwenye kujitakasa, niwe ni mwenye kujiweka pembezoni katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwomba ruhusa mke wake, ruhusa ya kufanya nini? Ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Swali tujiulize wanaume, watoka nyumbani kwako usiku hulali nyumbani. Wanawake wengine walalamika, mume wangu usiku kadhaa halali nyumbani kwako. Walizaujatika alaika haq, mke wako ako na haki juu yako. Mtume anaenda kuswali katika nyumbani kwake, kuswali kando ya nyumba, bas amuomba Aisha, leo ni zamu yako. Na wewe ujue ayuha muslim ya kwamba siku zote mke wako ujue ni zamu yako kama uko na mke mmoja, na popote utakapokuwa ukiregea kwa mke wako wakati ni wake. Ukiregea kwa mke wako wakati ni wake. Ukiwa ni mwenye kupoteza ile wakati nje ya nyumbani kwako pasi na kujua kile unachokipotezea, si jambo ambalo kwamba la umuhimu. Basi wanachuoni kati yao Sheikh bin Uthaymeen alayhi rahmatullah asema yushak, inakuwa ni yenye kupata huyu mtu, huenda akawa ni mwenye kupata madhambi kwa kufanya hivyo. Famtume sallallahu alayhi wasallam anaomba ruhusa awe ni mwenye kufanya ibada katika usiku kama ule. Aisha akamjibu nini Mtume sallallahu alayhi wasallam? Aisha akamwambia, faqultu ya Rasulullah inni la uhibbu qurbak wa uhibbu hawak. Ya Rasulullah, wallahi mimi napenda kuwa karibu na wewe na napenda harufu yako. Mimi nakupenda sana sallallahu alaihi wasallam, napenda kuwa na wewe, wewe ni mume wangu. Kisha akamwambia Aisha, qad adhintu lak, nimeshakupa ruhusa, raghma annani uhibbuk wa uhibbu hawak, kando na kwamba mimi nakupenda na napenda kuwa karibu yako, lakini nakupa ruhusa. Kisha akasema Aisha, faqama ila qurbatin min ma'i fi baiti fatawaddaa wa lam yukthir fi sabbi alma. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kando ya chumbani kwa Aisha, kulikuwa na kichombo kidogo cha maji. Akaenda sallallahu alaihi wasallam akaanza kuchukua udhu pasi na kumwaga ile maji, pasi na kufanya israfu katika ile maji. Kisha akasema thumma qama yusalli, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuswali, akasimama kisimamo akiswali. Fabadaa yaqra'u alquran, kisha akaanza kusoma Quran, hatta faja'ala yabki hatta balagha ad-dumu'a haqwai. Mtume akaanza kulia mpaka machozi yake yakafika kiuno chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali tujiulize Waislamu, je, ushawahi lia? Sikulia kwa kuwa mtoto ulichapwa, sikulia kwa kuwa wewe ulipata wana majanga, sikulia kwa kuwa wewe mke wako kakuudhi mpaka ukaanza kulia, sikulia kwa kuwa unaangalia movie nyumbani. Imekuhuzunisha mpaka ukalia. Tabki liajili Allah subhanahu wa ta'ala, walia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ushawahi kulia mpaka japo hata madevu yako yakaloa na machozi yako? Mtume yualia mpaka machozi yanafika kiuno chake. Wewe ushawahi kulia jinsi hiyo? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam asifu watu wa kulia, asema ainani la tamassuhuma an-nar, macho mawili Allah subhanahu wa ta'ala anasema ameweka ahadi ya kwamba hayatowahi kupatwa na moto. Ainun bakat min khashyati llah, macho ambayo kwamba imelia kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, na macho ambayo kwamba imetoka jihad inakuwa inapigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal katika hadithi nyingine ambayo kwamba sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh Wa minhum rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynah, watu wa saba ambao kwamba hawatopata kivuli isipokuwa kivuli cha Allah, siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo kwamba ni siku ya Kiyama, 50,000 shahr, ni miaka 50,000, ni miezi 50,000 tunasimama katika msimamo wa siku ya Kiyama. Jua na wewe ni shibri moja. Ile jua ambayo kwamba ya Mombasa tunalalamika sasa hivi, watu kila mmoja alalamika jua imekuwa ni inachoma sana, imekuwa kuna joto. Ujue ya kwamba hiyo jua, ikhwati fillah, sasa hivi iko mbali sana, mamilioni ya kilomita. Hebu piga mahesabu hiyo jua ambayo kwamba itakuwa ni shibri moja juu ya kichwa chako, kila mmoja anaogelea katika majasho yake. Lakini hiyo siku kuna watu ambao kwamba wanapata kivuli cha Allah. Wakati duniani unaenda kivuli cha mti, unaenda unakaa chini ili upoe kidogo. Hiyo siku hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo kivuli watakaopata ni watu saba. Minhum rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat aynah, mtu ambaye kwamba amekaa akamkumbuka Allah, akamfikiria Allah subhanahu wa ta'ala, akaanza kutoa machozi. Hebu piga mahesabu ikhwati fillah. Je, ushawahi kaa hata siku moja ukakaa tu ukaanza kutoa machozi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio upime kadri ambavyo kwamba imani yako ilivyo. Je, ushawahi kulia kwa kusikia aya za Allah subhanahu wa ta'ala? Si kwamba umesikia kwa kuwa imamu ako na sauti mzuri, la, umesikia aya za Qur'ani, unakuwa ni mwenye kutadabbar katika hizo aya, ukawa ni mwenye kulia kwa kuzingatia aya hizo, uzito ambazo kwamba iko nazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alia mpaka machozi yake yanafika kiuno cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema Aisha, thumma jalas fahamida Allah wa athna alayhi thumma ja'ala yabki sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume alipomaliza kisimamo chake akakaa chini, akaanza kumhimidi Allah, akaanza kumshukuru Allah, kisha akawa bado anaendelea kulia sallallahu alayhi wasallam, hatta ballat dumu'ahu al-ardh, asema mpaka machozi yake Mtume ikawa ni yenye kuloa pale ambapo kwamba amekaa ardhi, pale alipokuwa amekaa machozi tele Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema Aisha radhiyallahu anha, faatahu Bilalan yuadhinu bi salati al-ghadat. Bilal radhiyallahu anhu akaingia msikitini anaadhini nini? Swala ya alfajiri. Na ujue ya kwamba ikhwati fillah, msikiti wa Mtume na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo ilikuwa hapo karibu. Ndipo ukisikia Mtume alikuwa akiswali salata al-layl, inakuwaje Bilal anaingia na kumwona Mtume? Kwa kuwa msikiti wa Mtume na nyumbani kwake ilikuwa ni pale pale. Ndipo sasa hivi ukienda Madina, ukiingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo utaona ile mahali panaitwa nini? Raudha. Baina Mtume sallallahu alaihi wasallam asema baina mimbari wa baiti rawdhatan min riyadhil janna, baina ya nyumbani kwangu na mimbar yangu, mimbar alikuwa akisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna raudha min riyadhil janna. Ndipo watu wanapoenda kufanya umra ama katika ibada ya umra ama haji, wanapoingia Madina, kila mmoja anakimbilia katika raudha, walau dakika chache utakayoomba dua inakuwa ni yenye kukubalika pahali kama hapa. Fa ikhwati fillah, Bilal akawa ni mwenye kuingia huku Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni mwenye kulia. Faraahu Bilalan yabki, kisha Bilal akamwona Mtume akilia, akamwambia ya Rasulullah, atabki waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbik, walia hali ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ashakusamehe yaliyotangulia madhambi yako na yatakayokuja. Yani Bilal anashangaa, sisi wenyewe ya Rasulullah ambao kwamba tuna madhambi tele hatulii vile unavolia. Huyo ni Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu ambao kwamba walibashiriwa pepo, watu ambao kwamba walikuwa katika bai'a. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta shajara, wakati Allah shamridhia. Hebu sisi ambao kwamba tupo sasa hivi, ushawahi lia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bilal anashangaa, atabki waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbik. Mtume akamjibu nini? Akamwambia, ya Bilal, afala akunu abdan shakura, je Bilal, sifai kuwa ni mja wa kumshukuru Allah?
Wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wadogo, ni wachache sana katika waja wa Allah wenye kumshukuru. I'malu ala Dauda shukra, tendeni kimatendo. Shukrani yako kwa Allah yafaa ionekane kwa ibada yako, yafaa ionekane kwa matendo yako. Kisha Mtume hakukomea hapo, akamwambia Bilal, walima la abki ya Bilal, kwa nini nisilie? Hapa ndipo mahalu shahid, ikhwati fillah, ndipo ibada kubwa ambayo kwamba Mtume anaifanya kulia. Walima la abki waqad anzala Allahu alayya fi hadhihi al-layla, kwa nini nisilie wakati Allah subhanahu wa ta'ala ameshanishukishia katika usiku kama huu aya katika Qur'ani inayosema inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. أسمع الله سبحانه وتعالى إن في خلق السماوات والأرض، hakika katika kuumba mbingu na ardhi na katika kuwa kuna utofauti wa mchana na usiku, kwamba usiku ni wakati wa kupumzika na mchana ni wakati wa nyinyi kutafuta riziki. Wa ikhtilafi al-laili wan-nahar la ayatin liulil albab, ni alama kwa wale ambao kwamba wenye akili. Kisha Allah anatueleza nani wenye akili hawa ulul albab. Marhala na martaba ya kwanza katika tafsir al-Qur'ani bil-Qur'an, akatuambia Allah subhanahu wa ta'ala alladhina yadhkuruna Allah, wale wanaomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Je, hii ndio ibada ambayo kwamba nazungumzia? La. Kisha inafuata nini? Qiyaman wa qu'uda, wanamtaja Allah wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa, wa ala junubihim, wakiwa wamelala kwa ubavuni wao. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh. Hii ndio ibada ambayo kwamba kilimliza Mtume kama ilivyo katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi wal Imam at-Tabarani wal Imam Fakhruddin ar-Razi rahmatullahi alayhim. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, na wanakuwa ni wenye kufikiria na kuzingatia katika maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala, vipi ameumba mbingu na ardhi. Rabbana, ewe Allah, ma khalaqta hadha batilan subhanak, haya uliyoyaumba mbingu na ardhi na yaliyomo ndani yake katika wanadamu na wanyama, wallahi hujayaumba isipokuwa kwa haki, umetakasika. Faqina adhaban nar, tuepushe na adhabu ya moto wa jahannam. Kisha Mtume akamwambia Bilal ibn Rabah, ya Bilal, wailun liman lakaha baina fakkayhi wa lam yata'ammalha. Ewe Bilal, Allah subhanahu wa ta'ala, ole wake yule mtu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kusoma aya kama hizi kisha hakuwa ni mwenye kuzingatia, ala awe ni mwenye kulaaniwa, awe ni mtu ambaye kwamba atapata adhabu ya Allah, awe ni mtu ambaye kwamba Allah atamtweza. Ole wake, wailun lah. Ikhwati fillah, ni taamulat, tafakkur fi khalqi samawati wal ardh, ni kufikiria yale ambayo kwamba Allah ameyaumba. Ukaye ufikirie, ikhwati fillah, hata kama itakuwa ni kwa muda wa dakika 10. Sawa, kusoma Qur'ani ni ibada, kuleta adhkar ni ibada. Je, ujiulize, lakini akhi fillah, ushawahi kaa kwa muda wa dakika 10 peke yake, dakika 20, ukae msikitini uanze kufikiria Allah aliyoyaumba? Ya Rabb, ma khalaqta hadha batil subhanak, hukuyaumba haya isipokuwa kwa haki. Umeumba mbingu saba ambayo kwamba haina nguzo, mbingu ambayo kwamba umekuwa ni mwenye kuitandaza na ardhi. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat, hawaangalii huyu ngamia alivyoumbwa, ni katika maumbile ya Allah. Ngamia ambayo kwamba anaweza kuwa ni mwenye kusurvive katika desert, katika janga kwa muda mrefu sana, mwezi, miezi, hali ya kwamba hajakula chochote. Vipi Allah amemuumba huyu ngamia? Vipi Allah wewe amekuumba akasema kwamba tumewaumba binadamu katika hali ambayo kwamba ni mzuri sana. Khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba katika njia ambayo kwamba ni bora zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala ametunyanyua daraja kuliko wanyama na wengineo. Bal ndipo utaona ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, wanaomwogopa Allah ni wale ambao kwamba ni wenye kuzingatia katika maumbile yake. Ndipo atuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi wad-dawabi wal-an'ami mukhtalifun alwanu, haya mambo ambayo kwamba nimeyaumba binadamu, wanyama, rangi tofauti tofauti. Kadhalik hivyo ndivyo utajua ya kwamba vipi, innama yakhsha Allah Min ibadihi alulama, wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukweli wa kumwogopa ni wanachuoni. Kwa nini wanachuoni? Kwa kuwa wamesoma, kwa kuwa wamemjua Allah subhanahu wa ta'ala, amalu bitawhidi wa ifradihi bilibadati duna ma siwah, liannahum alimu ala anna at-tamassuk bidinihi wathabati alayhi أن الله سبحانه وتعالى فقد وعد من اتقاه بالعز والتمكين وتوعد من عصاه بالذل والحرمان. Na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, wanachuoni wanajua ya kwamba katika kushikamana na tauhidi yake, katika kushikamana na dini yake na sheria yake, kwamba ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote atakayemwogopa Allah ashamwekea ahadi kwamba katika duniani atakuwa na sharaf na izza, na yoyote atakayemasi Allah duniani atakuwa katika udhalilifu wa duni kabisa hapa duniani na kesho akhira. Fa ikhwati fillah, ujue ya kwamba hakuna ibada ambayo kwamba ni kubwa utakayoitenda katika ibada za kufanya mwezi mtukufu wa Ramadhan, bali katika siku zingine uwe ni mwenye kukaa na kufikiria Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyaumba. Wallahi, kama utaipa hata dakika mbili, hata kama utaipa dakika tatu. Ndipo anasema Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullah, Abdu Qais mmoja katika tabi'in asema, nilimuuliza si mmoja katika masahaba, laisa wahidin wala ithnain wala thalathatin min ashabi rasul sallallahu alayhi wasallam, si mmoja wala wawili wala watatu katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ameniambia inna dhiyaa al-iman au nur al-iman at-tafakkur, hakika katika kupata nuru ya iman na mwangaza wa iman ni katika kufikiria. Naam, binadamu akishakaa akafikiria Allah aliyoyaumba, ndipo utajua kwamba wewe ni duni, ndipo utajua kwamba riziki yako iko kwa Allah. Wa fi samai rizqukum wama tuadun, kwamba iko mbinguni riziki yenu na kile mlichoahidiwa ambayo kwamba ni mauti. Kwamba utajua ya kwamba ma asabaka lam yakun liyukhtiak wa ma akhtaka lam yakun liyusibak, ya kwamba binadamu hawezi kukudhuru, hawezi kukunufaisha, kwamba ujue ya kwamba riziki unayoitafuta iko kwa mkono wa Allah. Usikimbilie kwa binadamu kumwomba riziki, kwani aliyempa huyu binadamu hiyo riziki ni Allah. Kwa inakuwaje Allah ampe huyu binadamu na wewe ukimbilie huyu huyu binadamu ambaye kwamba yeye anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala? Naam, Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina yus'alu yaghdhabu la tas'alanna bunayya adam hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu. Allah subhanahu wa ta'ala anakasirika pindi unapoacha kumwomba, lakini binadamu pindi unapomwomba anakasirika, anakubloki, haangalii meseji zako tena. Subhanallah. La tasalanna bunayya adama hajatan, usimuulize binadamu haja yoyote, elekea kwa yule ambaye kwamba mbingu haijafunguka, hajafungua, hajafunga rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala wakati wowote. Subhanallah, ikhwati fillah, hebu tutaamal Allah subhanahu wa ta'ala, unapomkosea yeye anakuita. Qalat rusuluhum afillahi shakkun fatir as-samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum. Allah unamkosea anakuita njoni kusamehe. Vipi inakuwa vipi wewe binadamu unapatwa na majanga ya kutafuta school fees ya watoto wako, majanga ya kutafuta renti, majanga ya wewe Allah, yani umekuwa ni mwenye kupata dhiki ya maisha, kila mahali waenda watafuta, waulizwa pesa tu. Kisha wewe kubwa unalolifanya ni kukaa mabarazani na mkahawani, wafanya nini? Wakati wapiga mahesabu, vipi nitafanya, nitalipa school fees ya mtoto, vipi nitakuwa ni mwenye kulipa renti. Subhanallah. Si uingie msikitini. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal wala yakunu dhalika illa lirijal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Ni wanaume ambao kwamba pindi wanapopatwa na dhiki ya maisha wanakimbilia wapi? Msikitini. Hebu jaribu pindi unapopatwa na dhiki, bal hata wakati hujapatwa na dhiki, hebu wewe iwe ni ada yako unayemnyoshea mkono wako iwe ni Allah. Wakati wewe unanyoosha mkono wako, isiwe ni kunyoosha kuuliza binadamu, la, nyoosha mkono wako kwa Allah, useme ya Rab, waniona niko katika dhiki, ya Rab, waniona niko katika janga, ya Rab, waona riziki yangu haiko sawa, ya Rab, waona kila mahali niko na dhiki ya pesa ya kila kitu, ya Rab, waona kuna dhiki ya kila kitu, ya Rab, anta qultu wa qawluka alhaq, wewe ndio ulisema na maneno yako ni ya ukweli kwamba wewe peke yako tukuulize, na kwamba tukikuuliza unakuwa ni mwenye kutukubalia. Ya Rab, nimeelekeza kwako uso wangu, hakuna binadamu ambaye kwamba nimemwelekea, ya Rab, nikubalie. Kisha uone kama Allah subhanahu wa ta'ala Hafungui milango yako. Lakini ujue ya kwamba garanti, wakati unapomnyenyekea binadamu utatwezwa, jambo la kwanza, utadhalilishwa, jambo la pili, na ujue ya kwamba kile unachotafuta hupati. Kwa hivyo ikhwati fillah, ibada kubwa katika ibada ambazo kwamba yafaa uongeze katika yale unayoyatenda, ambao salafu na salih ridwanullahi alaihim walikuwa hawaachi tena sana katika siku ya Ijumaa, katika wakati wa mwisho wa siku ya Ijumaa. Kando na kwamba dua inakubalika, lakini kabla ya dua, iwapo utakaa ukafikiria maumbile ya Allah, ukazingatia yale ambayo kwamba Allah ameyaumba, kisha ukaongeza dua yako, na katika kuomba ile dua yako ukaomba kama vile Mtume ametunasihi kwamba katika hadithi yoyote atakaye wakati kabla hajaomba atakuwa ni mwenye kusema subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, wallahu akbar mara 10, basi chochote atakachouliza baada yake inakubalika. Bal katika hadithi nyingine ni kwamba uwe ni mwenye kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, kisha ufuatize nini? As-salatu ala nabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad bi ayi sighatin tasaluhu, kwa sigha yoyote utakayomswalia Mtume, iwe ni sala ambayo kwamba ni aina yoyote. Lakini tujiepushe ikhwati fillah, sala ambayo kwamba imekuwa ni yenye kuenea sana sana, ambayo inaitwa sala ya Mtume, salatu nariya, salatu nariya, ambayo kwamba Allahumma salli salatan tamman ala nabiyyin tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnu al-khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim. Hayo ikhwati fillah, unajaribu kumswalia Mtume, lakini yote ni maneno ambayo kwamba umeyatamka ni shirki. Kwa ajili unasema Allahumma salli salatan tamman, ewe Allah mswalie swala ambayo kwamba ni yenye kukamilika kwa mtume ambayo kwamba kwake mambo yote yanakuwa ni rahisi, kwake kamba zilizofungika zinakuwa ni yenye kukatika, kwake inakuwa tunakuwa ni wenye kupata usahali, kwake huyo mtume tunakuwa ni wenye kupata njia ya kuingia peponi. Na hiyo yote ni shirki. Lakini ukiwa sigha yako ni hii, ikhwati fillah, ufikirie maumbile ya Allah, kisha ufuatilize katika kumhimidi na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala katika kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, kisha ukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadaye ukaomba dua yoyote utakayoomba, kisha ukimaliza dua yako ufunge katika kumswalia Mtume. Basi Mtume mmoja katika wanachuoni akiwemo Ibn Qayyim alayhi rahmatullah asema ni ngumu dua kama ile isiwe ni yenye kukubaliwa. Kwa nini? Kwa ajili mwanzo wa dua yako na mwisho wa dua yako imeshakubaliwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, umswalie mtume usimswalie mtume, tayari Allah na malaika wake wameshafanya nini? Wameshamswalia mtume. Kwa hivyo wewe la kufanya nini? Ni umswalia mtume. Asema ya kwamba ikubaliwe dua yako mwanzo na mwisho. Allah ni mkarimu, awe ni mwenye kukubali mwanzo na mwisho, aache yaliyomo katikati. Kwa hivyo ikhwati fillah, tuwe ni wenye kukaa na kutaamal katika maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falnubadir bil a'mal, tuwe ni wenye kukimbilia katika kufanya amali nzuri. Hatujui ukiwa ni mwenye kupata Ramadhani hii, je, utapata ukiwa ni mwenye kupata 10 la kwanza, utapata 10 la pili, ama utapata 10 la tatu? Wangapi ambao kwamba tumewazika hali ya kwamba wao walikuwa wakipangia Ramadhani? Wangapi ambao kwamba wiki moja imebaki Ramadhani na wao wanakufa? Lakini wote hao watu hujua kwamba walikuwa na hamu na shauki ya Ramadhani. Kwa hivyo wewe uko nayo kwa mkono wako neema ambayo kwamba uko nayo, lakini binadamu shida zetu ni kwamba hujui neema ambayo kwamba uko nayo mpaka ile neema ifanye nini, ikuache. Leo hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo hadithi ya Talha, wakati mandugu wawili, mmoja alipotangulia peponi, mmoja alipokuwa ni mwenye kufa wa kwanza na mwingine akawa ni mwenye kuchelewa. Wa kwanza aliyekufa wa kwanza alikuwa ni mtu ambaye kwamba kana yubadir bila amal alhasanat, alikuwa akikimbilia kufanya amali njema, lakini huyu wa pili alikuwa akizembea. Bal huyu wa kwanza alikuwa anafanya amali njema kuliko huyu, na bal akawa mwishoni amekufa katika jihad, kisha akawa ni mwenye kutangulia. Baada ya mwaka huyu wa pili akafanya nini? Akafa, na yeye akatangulia mbele ya haki. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, Talha ibn Ubaidillah asema, nikaona katika ndoto yule wa kwanza na yule wa pili, mandugu wawili waliokuwa pamoja, Waliokufa mmoja akatangulia mwingine akachelewa, wakiwa wako mbele ya mlango wa pepo, akatangulizwa yule wa pili aliyekufa, kisha akaingizwa yule wa kwanza aliyekufa. Akaenda kwa Mtume akamwelezea ndoto aliyoiona. Mtume akamwambia, ya Talha, nani ambaye kwamba alikufa wa kwanza? Asema, ya Rasulullah, aliyekufa wa kwanza ni yule ambaye kwamba aliingizwa wa pili na amekufa katika jihad. Ikawaje wa pili ambaye kwamba akafa baada ya mwaka ndiye aliyetangulia kuingia peponi, wa kwanza aliyekufa jihad akawa ni mwenye kuingia wa pili? Akasema, ya Talha, je, hajapata kuishi mwaka mmoja? Akasema, naam ya Rasul. Je, hajaipata Ramadhan? Akasema, naam ya Rasulullah. Basi huwezi linganisha, fihi lailatun khairun min alf shahr, kuna usiku ndani ya mwezi wa Ramadhani ambao kwamba ibada mtu akifanya ni bora kuliko ibada utakayoifanya miaka 1000, ambao kwamba wengi wetu hatuwezi tukaishi miaka 80, miezi 1000, miaka 83 na hatuwezi tukaishi. Kwa hivyo ikhwati fillah, mahallu shahid ni kwamba huyu wa pili alitangulia kuingia peponi. Kwa nini? Aliipata Ramadhani. Lakini cha kuumiza ni kwamba uwe umetanguliwa na watu katika kufa na wewe umepata Ramadhani kadhaa, lakini siku ya Kiyama uende mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa umehasirika, kwa kuwa Ramadhani imeingia na ikaondoka hali ya kwamba hakuna ulichokifanya. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki kuwa ni haki na tuyafate, na ya batil kuwa ni batil na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuepushe nayo. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman wa fahman birahmatika ya arhamar rahimin wala tukhzina yawm al-qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم اصلح ذات بيننا، اللهم وألف بين قلوبنا. اللهم من أراد بنا وبالإسلام والمسلمين سوءا فاشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل عباداتنا، اللهم لا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اجعلنا في هذا الشهر المبارك من الذين يقال لهم يوم القيامة ادخلوا الجنة من باب الريان يا رب العالمين. اللهم اجعلنا في هذا الشهر العظيم من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين، لا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.